Najua umepewa kazi ya kumtafuta Halima.
Alafu humu ndani umeingiaje? Hili geti limefungwa. Ujio wako sio wa kawaida.
Ujio wangu sio wa kawaida?
Ndio.
Unatakiwa kujua, bila kumleta Halima utaishi kwa shida sana kwenye hii nyumba. Nakupa siku 3. Halima huo umemleta.
Wewe umejuaje? Hii nyumba ndo tumeambiwa kodi yake ni ndogo.
Ndio. Yaani hapa tutapunguza gharama na kila kitu kitakuwa sawa.
Rugadisha, kama nilivyokuambia, nyumba yenyewe ndo hii. Nyumba ni nzuri, natumaini mtaipenda. Karibuni sana.
Eti mke wangu, unaponaje? Pazuri eh? Sidhani kama tunahitaji nyumba nyingine zaidi.
Wewe ndo mtoa pesa, mimi hata sina kipingamizi.
Unatakiwa kujiamini. Wewe sema tu.
Ni pazuri, nimepapenda 100%.
Sasa shika funguo. Kama kuna lolote namba yangu unayo. Karibuni sana. Haya, kwa elimu.
Haya, asante.
Kwa heri dada.
Makame.
Wewe ni nani?
Naitwa Nzolaya, mmiliki wa huu mtaa. Na kuona umeleta wapangaji wapya.
Nzolaya, acha kufuatilia mambo ya watu. Alafu kumbuka mimi ni dalali. Kazi yangu kumleta mteja, akilizika na nyumba, kazi yangu inakuwa imeisha. Nachukua changu, hayo mengine hayanihusu.
Hayakuhusu kivipi ikiwa unajua kila kitu kinachoendelea huko ndani?
Mbona unielewi? Ikiwa nimezungumza lugha rahisi kabisa.
Sawa.
Unaona hiyo?
Acha uoga. Inawezekana ulisahau kufunga. Hebu tuingie. Tatizo nini?
Hii nyumba ni salama? Yaani kila nikilala nahisi kuna mtu anatembea juu ya ukuta.
Hebu kuwa na amani basi. Hii nyumba mbona iko salama kabisa? Tatizo lako wewe, kichwa chako kila muda kinafikiria mambo ya ushirikina. Hebu nenda kalale. Ilikuwaje jana usiku? Na kwa nini unakuwa unajiogopesha ogopesha? Shida nini?
Najua huwezi kuniamini. Hii nyumba sio ya kukaa, inabidi tuhame.
Ndo kwanza tuna siku moja, halafu nasema tuhame. Kweli?
Wewe hujui tu ndio maana unaongea.
Hapana, siamini kwenye hili.
Kwa hiyo nakuongopea. Naongea uongo, si ndio?
Mwasiti, najua kama unataka kunitisha ili uone kama nitaogopa. Kwa taarifa yako, siogopi ng'o. Wewe ni nani? Unataka nikusaidie nini?
Unataka kunisaidia? Vizuri sana. Unaonekana unapenda sana kutoa msaada, hasa kwenye watu wenye shida kama mimi. Nimeipenda hii.
Shida yako ni nini?
Naomba uniletee Halima.
Halima? Halima ndo nani?
Halima ndio nani? Unaniuliza mimi tena? Nimekubali msaada wako. Naomba uniletee Halima.
Halima simjui. Pia sikumaanisha natoa msaada kama unaofikiria. Ila nitaka kujua tu shida yako ni nini. Ndiyo simfahamu. Ningekuwa namfahamu nisingekuuliza. Mtaani kuna mahalima kibao. Nitajua unamzungumzia Halima gani? Alafu humu ndani umeingiaje? Hili geti limefungwa. Ujio wako sio wa kawaida.
Ujio wangu sio wa kawaida?
Ndiyo.
Unatakiwa kujua, bila kumleta Halima utaishi kwa shida sana kwenye hii nyumba. Nakupa siku 3. Halima huo umemleta.
Anko. Siku hizi mambo ya kidigitali. Unanipaje mkono? Bwana. Nawa kwanza hapa kuna sanitizer, sawa eh? Na uko ulikotoka umeshika matakataka, umeshikana na watu mikono. Muda mwingine unajikuna mikengele yako, unataka kunipa mkono mimi, unipe mifangasi. Hebu nawa bwana mkono hapo. Mambo usafi bwana. Ukiwa msafi unaungwa hata kwenye grupu la Wasafi.
Sawa mjomba.
Kuna watu wanaitwa Wasafi wako huko WCB. Usafi muhimu. Namna hiyo. Haya, nipe mkojo, eti mkojo, nipe mkono. Haya mjomba. Pole na matatizo. Ewa. Sasa mjomba, labda kwanza nikwambie tu mjomba wangu, nikupe pole. Pole sana mjomba.
Pole ya nini mjomba?
Pole kwa matatizo ulionayo mjomba. Hivi mjomba, mbona mwenzio umemwacha nje?
Hapana mjomba, mimi sijaja na mtu. Nimekuja mwenyewe.
Umekuja peke yako? Wakati kuna mwenzio umemwacha nje. Labda tu nikuchane mjomba, sawa? Kila unachofanya kuna mtu anakufuatilia, kila unakokwenda kuna mtu yuko na wewe bega kwa bega. Sawa?
Kwa hiyo mjomba, ndo unanitisha ama?
Sio kama nakutisha mjomba. Wewe tatizo utumii polipo short shooter mba. Mimi mjomba wako natumia polipo short shooter mba. Unaambiwa mkubwa dawa japo akai pharmacy. Mjomba, nifuate. Nifuate mjomba. Najua umepewa kazi ya kumtafuta Halima.
Alafu humu ndani umeingiaje? Hili geti limefungwa. Ujio wako sio wa kawaida.
Ujio wangu sio wa kawaida?
Ndio.
Unatakiwa kujua bila kumleta Halima utaishi kwa shida sana kwenye hii nyumba. Nakupa siku 3. Halima huo umemleta.
Wewe umejuaje?
Mjomba, mimi naona vingi. Nayaona matatizo yako ya mbele na ya nyuma. Hebu nipe mkono wako. Toa kono lako hapa. Unanipa kono la mavi mimi? Unanipa mkono wa kushoto kono la mavi? Nipe mkono wa kulia. Hey!
Mjomba, una siku 7 tu, tena siku 7 za mateso, na siku ya 8 utaiaga dunia. Ila jitahidi, endapo ukafanikiwa kumleta Halima utakuwa mzima tena buheri wa afya.
Kivipi mjomba? Nawezaje kumleta Halima ikiwa simfahamu hata kumfahamu?
Wewe nenda, mimi nitajua nini cha kufanya.